Huku unataka nini?
We Samundu, unaenda wapi?
Mimi naenda kwenye mitikasi yangu ya kiudalali. Ah, shida nini? Maanake unanongwa kweli wewe.
Unanidanganya.
Sasa nikudanganye nini?
Najua unapoenda, unaenda kwa mke wake Ydon ili ukamfikishia umbea. Wewe si nishakukataza?
Wewe umejuaje?
Jambo unalolifanya sio zuri, maana wenzako wanataka wamrekebishe tabia yake.
Sawa, ndio sio zuri, na mimi nalifahamu. Sasa mimi ndo nataka niwahi kule nimfikishie mimi habari kabla ya wale kumfikishia, kwa sababu wanazingua. Kwa nini mwanamke kama yule mzuri anakuwa mshirikina? Wewe inakaa sawa kwako kweli?
Sawa, tuachane na hayo. Kesho nampeleka rafiki yangu Ydon nyumbani kwetu, na wewe nataka uwepo.
Utakunipeleka kwenu? Haina shida, ila acha niulize swali langu kidogo. Samahani, huko kwenu hamna kuku wa mchele ubwabwa? Manake bwana, ubwabwa bila kuku bwana unogi, kusema kweli. Hauwezi kula ubwabwa na kachumbari.
Kila kitu unachokitaka kipo.
Sawa, basi utanipitia. Hey! Huyu mtoto bwana atanipa pressure kusema kweli. Yaani muda wote maamuzi yapo hapo. Ah. Sasa hapa nifanyaje Samundu? Ila ngoja niende huko kwa Nachi. Kama nitanyamaza sawa, kama nitaongea sawa. Hawezi kunizuia mtoto mdogo.
Alafu wewe Kasuku, tabia yako kunishtua shtua. Umefika saa ngapi hapa?
Nimekuja muda sio mrefu. Unakumbuka muda ule pale nilivyokuambia kesho nataka nikupeleke nyumbani? Sasa nimeona na Samundu awepo ili twende naye.
Ah, sasa mbona unanishangaza? Kwa nini umemchagua Samundu aingie katika safari yetu? Umeona muhimu gani kwa Samundu kuwepo katika safari yetu?
Nilikuwa nakuomba rafiki yangu, kama hutaki basi
Kasuku, wewe ni rafiki yangu kipenzi sana. Na hata siku moja sitaki nikuuze. Kwa kuwa unahitaji Samundu awepo katika safari hii, basi siwezi kukataa. Wewe ndio muamuzi wa kila kitu. Tunaweza kwenda naye, sawa. Nimekubali.
basi sawa. Kesho nikija hapa kukuchukua wewe nitakuja na Samundu.
Ehe, niambie. Bado uko hapa au unaendelea na mambo yako kama kawaida yako?
Nitakaa kidogo afu nitaondoka.
Aya, karibu sana.
Nachi! Nachi! Odi! Odi! Ah, huyu si kaenda wapi huyu? Anazurura kweli kweli. Yaani karudi leo tu kashaotoka hapa. Nachi! Ah. Si limeenda wapi? Mbona mke anazurura yule? Ah. Nachi!
Samundu.
Karibu.
Asante. Vipi mdogo wako Nachi nimemkuta?
Wewe umejuaje kama Nachi amerudi?
Najua ndio, kwa sababu nilipita pale kwa Ydon nikasikia mnamuongelea na nimepata habari sijui mnataka kumpa talaka tatu. Nikaona hili sio kweli. Hili jambo lazima nilifikishie mimi wa kwanza kwa Nachi. Lakini nashangaa nimemkosa.
Sasa unataka kumwambia ukweli, wewe unapata faida gani? Alafu usichokijua, sisi tunafanya hivyo kwa ajili kama tunamfunza hivi. Yaani kile ambacho anakifanya tunataka kiache. Yaani kwa Kiswahili kifupi, yule sisi tunamjenga.
Sio kumjenga. Hapo je, shemeji yangu unakosea sana mwenzako wa Ydon. Yaani hapo nyewe sio kujenga, mnabomoa. Mnachotakiwa msikie na kitu kuoni. Hayo makoo yenu atavimba. Lazima mtu useme na Mwenyezi Mungu ndo anavyotaka. Yule Nachi inabidi aambiwe ukweli jinsi ilivyo.
Sasa Samundu, wewe unajuaje kama anajua au hajui?
Ah, yule hajui. Nyie mmeficha. Sasa mimi ndo nimekuja hapa nimwambie ukweli ya yote haya. Na sio kwa sababu gani nimemkosa. Yule naye anazuhula sana mdogo wako, lakini habari ningempa mimi. Sasa sikia nikwambie, mdogo wako akirudi, mwambie nitafute mimi Samundu. Sawa? Na hii habari usimwambie chochote mpaka nimwambie mimi, kwa sababu najua habari ukimwambia wewe itakuwa nyepesi. Nikimwambia mimi Samundu, jambo litakuwa moto moto. Lakini ukimwambia wewe jambo litakuwa jepesi. Wazungu wanasema exclusively, hivyo hivyo pote pote. Lakini ndio hivyo. Sawa? Mwambie nitafute Samundu. Usimwambie naye chochote.
Mpaka nimwambie mimi.
Huyu kijana matatizo gani? Alafu mbona kama anaonekana na tabia za umbea umbea?
At least hapa sio pabaya bebi wangu. Nimepapenda mazingira, nimeyapenda, pako vizuri. Sijajua juu yako wewe kama umepapenda au vipi. Kama hujapapenda be free kuniambia. Nipo kwa ajili yako.
Speaking of me, mimi mwanzo kwangu kila hatua dua. Yaani hapa kwangu ni bora zaidi ya kule nilipotoka. Kwa sababu ukizingatia nilipotoka na hapa kulivyo, tofauti mkubwa sana. Najiona nimepiga hatua sana. Loveness, umenivusha parefu sana. Kwa akili yangu saizi ilivyo na ninachokiwaza hapa ni kwamba nikitoka hapa niende kujenga. Na nahitaji uwe pembeni yangu ili kukamilisha hilo.
Sijalijua hilo, ondoa shaka. Nipo kwa ajili yako. Sawa bebe? Muda wote ukihitaji chochote wewe niambie. Yaani kuna vitu vingi nimevipata toka nifahamiane na wewe ambavyo hata mume wangu hajawahi kunipa. Kwa hiyo nitajitahidi kufanya kila kitu unachokihitaji kwa sababu nakupenda sana.
Mimi niseme nashukuru sana kwa kuwa pembeni yangu. Ukiweka kumbukumbu zako sawa, siku ya kwanza kabisa wakati nakutongoza nilikwambia Loveness una sura nzuri sana ya tabasamu. Mungu katia kila kilicho kizuri kwenye sura yako. Una nuru inayong'aa kukupendeza wewe mwenyewe. Una macho mazuri ambayo yamejaa maji ndani yake, lakini hayastahili kutoa hata tone la chozi linalosababishwa na mapenzi. Unapendeza ukitabasamu, by the way. Mimi naweza kukunyima vyote, lakini nikakuahidi kuwa naweza kukupa furaha. Kwa sababu ndio kitu ambacho naweza kukifanya to the 100%, to the maximum.
Come, nina moto nausikia unawaka ndani ya mwili wangu. Naomba uzime huu moto.
Sasa hapa niende wapi Samundu? Nimeenda kwa Nachi nimpe taarifa ya moto moto, yeye ameondoka. Ya, ishakuwa tena sio riski upande wake. Hapa niende wapi jamani? Samundu sina habari yoyote kweli ya kupeleka. Ehe, nimekumbuka. Hapa cha kufanya niende kwa Ydon, nimweleze kuwa ule mtoto amekuja kuniambia twende nyumbani kwao. Sasa sisi tusikubali, kwa sababu majini mimi nawajua. Huu mwezi wa 12 wanapenda sana kutoa kafara. Ngoja nikamshawishi ndugu yangu asikubali. Ile akiambisha kitaka kwenda sawa, kwa sababu mimi najua akienda kule atauawa, na kisha mimi ndio nakuwa urahisi wa kuuza ile nyumba. Waichap. Vipi ndugu yangu?
Shwari kama kaa.
Kama kawa. Bwana.
Karibu.
Asante. Naona unapunga upepo kwenye mjengo wako bwana.
Bwana, karibu sana.
Asante, una baya. Kwa mjengo wako mimi nautamanigi huu. Umejitahidi bwana ndugu yangu. Ila tuachane na hayo. Bwana, huyu mtoto unaishi naye Kasuku huyu. Huyu mtoto bwana leo amenitokea. Ameniambia huu nataka niwapeleke nyumbani kwangu wewe na Ydon kidogo mkapate pate udambu udambu mkafurahi. Sasa mimi nachokuomba ndugu yangu, usikubali kwenda. Kwa sababu mimi madini hao mimi nawajua. Huu mwezi wa 12 wanapenda sana kutoa kafara. Sasa ukienda ndugu yangu mimi najua kule, hali itakuwa mbaya.
Samundu, jua unashangaza sana. Kwa sababu wewe mwanzo ulikuwa unataka kwenda na hata Kasuku aliniambia hivyo. Sasa inakuwaje sasa hivi unageuka? Hutaki tena kwenda? Tatizo ni nini labda?
Kule hakufai. Na mimi ndio maana alivyoniambia Samundu tuondoke na wewe, mimi nikamuitikia pale kama kumuonea haya, kwa sababu yule achelewe kunigeuza bubu. Lakini akili yangu nikatia kwenye kichwa changu, nikasema kule mimi siwezi kwenda. Cha kufanya hapa nikimbia mkuku mkuku kwa ndugu yangu Ydon, nimwambie usiende. Kwa sababu ukienda mimi najua tu, mimi nawafahamu wale. Yaani wale mimi nimekosa kuwashare tu. Lakini wale mimi najua majini mwezi wa 12 au wacheki na mtu.
Mimi hapo hujanishawishi hata kidogo, kwa sababu Kasuku namfahamu vizuri, na hili swala la kunipeleka nyumbani kwao nilikuwa nalisubiri kwa muda mrefu sana. Sasa imetokea fursa kama hivi, siwezi kuichezea. Ni lazima niende. Kama wewe hautaki kwenda, basi ni juu yako. Mimi siwezi kumwacha Kasuku rafiki yangu anataka kunipeleka nyumbani kwao nipofahamu, alafu nimkatalie. Nitakuwa ni mjinga. Sasa wewe kama hutaki, juu yako mzee wangu. Mimi naenda. Sawa?
Wewe ndugu yangu Ydon, mbona mbishi wewe? Kwani unaweza kuniambia wewe kabila gani? Mimi sije kuona mtu mbishi kama wewe. Sababu ndo mimi kila nikija kukuletea habari, wewe kwako unaipinga. Nikikuletea habari hii, wewe unaipinga. Sijui una shida gani? Basi sawa, haina shida. Wewe si unataka kwenda? Wewe nenda. Lakini nina jambo langu moja, tafadhali. Naomba unisikize kwa umakini sana. Yaani nitegee masikio yako. Kwa sababu mimi najua ukienda kule kuna Kasuku kule kurudi salama inakuwa no. Yaani hiyo never. Sasa cha kukuomba unionyeshe tati yako ya nyumba unaweka sehemu gani, kama unaweka kwenye drawer, kama kwenye chini ya kitanda, mimi nifahamu. Kwa sababu ukishakufa kule, hii nyumba itabaki yenyewe na mlisi atakosekana. Lakini ikiwa nao mimi kidogo nikifanya biashara, kidogo maisha yangu atanisogeza, nitaenda kujenga huko Masaki kwenye upepo.
Wewe hebu acha mionyesho yako. Nilishakwambia tangu hapo mwanzo, hii nyumba haikuhusu. Wewe sio ndugu yangu. Kwa hiyo sasa usitarajie chochote kutoka katika hii nyumba. Wewe sio ndugu yangu, huwezi kurithi chochote. Sasa ili kumwepusha shetani Samundu, ni bora ukaondoka nyumbani kwangu. Sasa tusije tukashikana mashati hapa, majirani wakatokea wakaanza kutushangaa. Ni bora ukaondoka, sawa?
Sasa jamani, mimi niondoke niende wapi? Na mimi kosa langu liko wapi? Jamani, majirani kama mnasikia. Mimi kosa langu liko wapi? Wewe uko mwenyewe, una mtoto, una mke. Nyumba iko, sasa vuta picha. Wewe mdau ushaenda mavumbini unakula udongo. Hii nyumba ataiuza nani? Sitabaki kuwa gofu tu.
Oya wewe, nitakuzingua mzee.
Haya. Basi cha samani kingine basi. Ili swala la hati kama umeliona gumu na wazo lingine. Hiyo siku utakayoondoka kama vipi basi niandikia hata barua. Ile barua andika juu pale kwa hii nyumba ni mali ya Samundu, alafu utanekea chini ya mlango hapa, sawa? Yaani ulivyonuna sura yako kabisa unaonekana unaenda kufa huko. Ah, haya bwana, inna lillahi. Mbona sielewelewi? Huyu kama upo kweli? Kam. Wewe kamwe. Ah. Mazingira yenyewe yamekaa ovyo ovyo hapa. Kam. Afu nguo zenyewe mbona za kike? Au kashalingiza jitu ndani huko? Ah. Enda wapi? We kamwe. Ah. Vipi ndugu yangu?
Fresh Samundu, inakuwaje?
Kama kawa. Sasa rafiki yangu ulienda wapi? Mimi nakushtua muda wote.
Mimi hapa nimehama mwanangu, na karibu wiki hivi sasa siko hapa.
Mimi nilikwambia ile kodi ya mwezi mmoja inaisha faster tu. Kiko wapi? Je, ulishiu?
Yaani kama kuna kitu usichokijua mwanangu, uumbea umekupita. Oa, na bonge la mshangazi mwanangu hivi sasa limeenda kunipangia juu huko. Hapa yenyewe mpaka unaniona hivi. Kama unavyojua ukipanga nyumba, wenye nyumba huwaga wanatoaga funguo mbili mbili. Sasa kuna funguo moja ilikuwa imebaki kwangu. Ndio ibidi nije nimrejeshee mwenyewe mwenye nyumba huyo hapa. Nimemwachia funguo yake. Hapa nimepita tu mazingira na ilikuwa napita njia. Niende zangu kwangu mwanangu.
Yaani nyinyi ndugu yangu mnanichanganya sana kusema ukweli. Niambieni basi na mimi Samundu, mnafanyaje fanyaje? Na mimi nataka kulelewa bwana mshangazi.
Na kweli hilo jambo limenipita.
Shida yako uongei na watu vizuri. Yaani wewe ukiongea unaongea umbea tu. Endelea kushikilia umbea wako.
Haya, kwanza tuachane na hayo bwana Kamu. Mimi kilichonileta hapa ni kuhusu rafiki yako Ydon. Si unajua Ydon anaishi na ule mtoto Kasuku ule. Basi ule mtoto Kasuku leo amenitokea. Aliponitokea akaniambia, "Oh, nataka niwachukue wewe na Ydon niwapeleke kwa mama yangu." Mimi nikaona hii sio kweli. Nikafikiria hapo nikaona sio kweli hata. Wale ni majini. Tukisema sisi twende kwa wanapoishi tutaangamia. Nikachukua jukumu la kwenda kumshauri ndugu yangu Ydon. Usiende, usiende, lakini Ydon kanitimua kama mbwa pale kwake. Hajataka hata kunielewa. Mimi nikafikiria, nikaona mtoka karibu ni nani? Ni wewe Kamu. Acha nije kukwambia kama hivi ninavyokuambia. Kuwa nenda kamshauri Ydon, asikubali kwenda kule, ataangamia. Akiwa mbishi sasa. Cha kufanya wewe chukua jukumu hili. Wewe nenda naye. Kwa sababu mkienda wawili kule kidogo ataleta nguvu. Alafu kama umesoma vya alifu na vijua, mtampukutisha yule jini.
Unajua mimi bado sina uhakika sana na hiko unachoniambia Samundu. Kuhusu swala la ujini wa yule mtoto, yani bado niko njia ya panda. Nasikia tu mara pilika pilika zimeenda zimerudi. Sina uhakika sana. Sasa sijui hapo tunafanyaje.
Ehe, swali zuri umeuliza Kamu. Kama nilivyokuambia hapo awali, mkienda wawili itaita nguvu, kwa sababu mimi najua wewe Kamu umesoma alifu alifu unazijua. Kwa ndio hivyo.
Sasa kwa nini tusiende wote pamoja Samundu? Manake hata wewe pia naona vialifu alifu kidogo haviko mbali. Yaani vialifu alifu unavijua, madrasa pia umepita. Kwa nini tusiende sote kwa pamoja? Yaani uende wewe, niwe mimi, awepo Ydon, ili kama kuna kitu kibaya kitatokea, tujue kabisa sote kimetukuta kitu. Tusimwachie peke yake, usituachie peke yetu. Kwa sababu hata hivyo wewe bado ndugu yetu, japokuwa na ujinga ujinga wako, ila wewe bado ndugu yetu, mwanetu, na tunakukubali vile vile japokuwa na ujinga wako.
Kusema kweli hapo Kamu unanionea. Kwa kuniambia mimi niende huko, hilo swala la uongo. Alafu unavyoniambia mimi nimesoma madrasa, mimi madrasa nimekimbia. Alifu sijui kuisoma. Alafu unaniambia mimi niende huko. Nyinyi ndio mmesoma wewe na Ydon. Nyinyi ndio mnatakiwa muende, sio mimi. Mbona kuambishi ndugu yangu?
Anyway, poa. Acha mimi niende kwanza nikaone nini kinachojiri huko. Maana bado yani siamini amini hata iko unachoniambia. Ngoja mimi nikaonane na Ydon. Chochote kitakachokuwa basi tutajua cha kufanya.
Sawa. Wai basi ndugu yangu. Nenda bwana. Sasa huyu lazima nimfuatilie mpaka nijue rada zote huko.
Vipi mzee?
Fresh na wai.
Kama kawa, karibu.
Nashukuru sana mzee wangu. Mimi nilikuwa nimepita hivi mwanangu nikakutana na Samundu. Samundu kanielezea kila kitu kuhusiana na safari yako ya wewe na huyo mtoto kuhusu kwenda nyumbani kwao. Sasa ili swali lina uhakika wote ndugu yangu?
Samundu hajakuongopea. Ni kweli kabisa mimi na Kasuku tumekaa tukazungumza kuhusu hii safari. Na ni safari ambayo tuliplani kwa muda mrefu sana. Nilitamani sana kufika nyumbani kwa Kasuku. Sasa muda umefika, inabidi niende. Na hii safari Samundu pia amehusishwa katika safari hii. Japokuwa yeye mwenyewe kakataa. Kwa hiyo mimi na Kasuku kesho panapo majaliwa tutaenda nyumbani kwao.
Leo kuna namna kama namuelewa Samundu kwenye hili swala kwa sababu inavyosemekana huyu mtoto ni jini. Sasa kaka, unavyotaka kutoka wewe hapa mpaka nyumbani kwao wakati yule mtoto mwenyewe ni jini. Hivi umefikiria kuhusu usalama ndugu yangu?
Kam, habari kusemekana ni jini, hebu tuachane nayo. Kasuku sio jini, Kasuku ni rafiki yangu na nimeishi naye kwa kipindi kirefu sasa. Sababu inayopelekea mpaka mimi kutamani kufika nyumbani kwao ni kwa sababu siku zote ambazo tunaishi anakuja kutembea hapa, lakini sifahamu ndugu yake yoyote yule, wala sifahamu anakaa wapi. Sasa hii imetokea fursa ya kumjua Kasuku kiundani zaidi, basi lazima niitumie. Na achaje kwenda nyumbani kwao? Kama Kasuku akipata tatizo lolote, sitaonekana mimi?
Kuna namna nakuelewa ndugu yangu. Kama sio jini ni kweli una haki ya kwenda nyumbani kwao, kwa sababu kama unavyojua mtu sio nyau. Siku ya siku kimetokea kitu kwa yule mtoto, jamii haitakuelewa. Ni wazo la busara sana kwenda nyumbani kwao. Kitu cha msingi zaidi ni kwamba kesho kabla hujaenda, tafadhali hebu nipigie simu mimi, alafu tuende pamoja. Yaani usijiaminishe moja kwa moja kwenda peke yako.
Kama kuna chochote kitakachotokea huko basi tutajua pamoja.
Sasa hapo umeongea point. Kwa sababu tukiongozana itapendeza zaidi. Basi mimi nitakufahamisha ili ufike mapema tuwahi nyumbani kwa Kasuku.
Mimi nisiwe mkaaji kaka. Nilikuwa na safari zangu, nilipita mara moja kumuona mwenye nyumba pale kumwachia funguo yake. Nimehama sasa hivi pale. Ule mshangazi, kama unakumbuka mara mwisho tunaonana mimi na wewe, kuna sehemu fulani uliniona na mtoto. Kwa ule mtoto uko vyema, una mawe mzee ya kwenda. Nimeenda naye pale geto, anakwambia mimi humo ndani siwezi kuingia hata kwa mtutu. Oh, mimi sina haja ya kuingia humo ndani. Kwa hiyo cha kufanya kaingia mfukoni, katoa vibunda, kapange nyumba kali, tukae. Kwa hiyo mzee, mimi sasa hivi nakaa nyumba kali kinoma, yani nimepiga bonge la hatua mwanangu, namshukuru Mungu. Yani kila kitu nafanya humu humu yani. Umeona bwana? Anyway, haya tutaongea mengi kesho tutakapokuwa tupo safarini. Sasa hivi niacha nikuache kwanza.
Sawa, ila umeshapata geto jipya. Watachapwa. Haya bwana mzee wangu.
Sawa sawa, mitego yangu niloitega imeenda vile vile. Kweli Samundu mimi kijukuu wa Mtume, akijaribika kitu. Sasa waache waende kwa huyo mtoto, najua huku wote waenda kupoteza maisha, huku nyumba inabaki ipo yenyewe, hamna mtu yote kunibuguzi, maana ukamu ndo anajifanyaga chawa huyo. Ah, Samundu upo kwenye makazi mapya haya. Sasa inabidi nimpigie bosi wangu kula wa machimbo aje tufanye biashara huku. Kuishi ne, nendeni mkafe huko. RIP kamu. RIP Ydon. Haya bwana, lakini msihuzunike. Mafumbini tumetoka, mafumbini tutarudi. Mabosi njooni.